Aloe vera ni moja ya mimea inayotumiwa kama tiba ya magonjwa mbalimbali hususan yale yashambuliayo ngozi zetu. Uwezo wa aloe vera kutibu unatokana na kuwapo kwa kiwango kikubwa cha kemikali ambazo hufanya kazi sawa kabisa na kemikali zile tunazozipata katika dawa. Uwepo wa kemikali ya aloectin B katika aloe vera kwa kiwango kikubwa kunaupa mmea huu sifa ya pekee na uwezo wa kipekee wa kupambana na magonjwa hususan yale yanayoshambulia ngozi. Yafuatayo ni magonjwa ambayo huweza kutibiwa au kudhibitiwa endapo utatumia mmea huu wa aloe vera. Namba 1, aloe vera unatumika kutibu vidonda mbalimbali hususan vile vinavyotokana na kuungua na moto au kuungua na maji bila kujali ukubwa na sehemu ambako kidonda hicho kimetokea. Namba 2, aloe vera huweza kutibu michubuko ya mwili ambayo inatokana na ajali za hapa na pale au maambukizi ya magonjwa kama vile fungus na mengineyo. Namba 3, matumizi ya kawaida ya aloe vera huimarisha kinga yako ya mwili na kulinda mwili wako dhidi ya maambukizi ya magonjwa, hasa kwa wale watu wanaosumbuliwa na upungufu wa kinga mwilini kama vile wagonjwa wa ukimwi. Namba 4, aloe vera hutibu magonjwa mbalimbali ya ngozi kama fangasi, mkanda wa jeshi, upele, michubuko, vibarango ngozi, kuwaka moto, vidonda na mengine mengi yanayoweza kuathiri ngozi zetu. Namba 5, watu wenye matatizo ya kupata haja kubwa au kukosa kabisa haja kubwa huweza kutumia mmea huu na kuondokana kabisa na tatizo hilo. Lakini pia aloe vera huweza kutibu na kupambana na vidonda vinavyotokana na matumizi ya dawa mbalimbali katika matumbo. Hizi ni faida chache za kiafya ambazo tunazipata endapo tunatumia aloe vera. Bila shaka utakuwa umejifunza na kufurahia somo hili. Usisahau kutazama sehemu ya pili ya video hii inayokuonyesha jinsi gani ya kuandaa aloe vera kama mmea tiba. Asante kwa kutazama. Usisahau kujiunga nasi, kushirikisha wengine na kutoa maoni yako juu ya video hii. Kwaheri.